Asante sana. Sasa hili la kwanza, kwanza niwatoe shaka, hakuna tatizo kubwa kwa sababu hii kodi ndio kwanza imeanza. Kwa hiyo sio kwamba maanake ndugu yangu Daniel alivyoliweka ni kama tayari kuna hili jambo limeanza, na Chidawale amesema vizuri. Kusema kweli, mapokeo ya utozaji wa hii nyumba watu wengi wamefurahi sana kwa sababu imewaondolea usumbufu. Sasa kuna hizi changamoto kama ulivyozisema za wapangaji na mwenye nyumba, nani alipe, peleka huku peleka huku. Serikali, utaratibu uliowekwa kwa sasa ni kwamba serikali itakwenda kutoza mita moja katika nyumba. Sasa kama hiyo nyumba ina watu wawili watatu, itatoza kwenye nyumba moja. Lakini kazi inayoendelea sasa hivi ni kuhakikisha hao wenye nyumba wanajitokeza, kwa sababu hii kodi anayetakiwa kulipa ni mwenye nyumba. Sasa ndugu yangu Daniel, kila kitu kina mwanzo. Tumeanza, kadiri tunavyokwenda na tunavyopata maoni kama hivi unavyosema, yanaendelea kuangaliwa, lakini nikuhakikishie TANESCO na TRA wanafanya kazi pamoja kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Changamoto kadiri zinapokuja zinatatuliwa ili kusiwe na kelele kwenye eneo hili. Na ndugu yangu uliyesema kwamba kuna upangishaji, wanaopangisha kibiashara sheria iko wazi, wanatakiwa walipe. Kwa hiyo hizi ni operation tu zinazoendelea kwenye mamlaka zinazohusika na upangishaji, na wako watu wanalipa. Inawezekana unalifaa watu ambao wanakwepa, lakini ni kazi ambayo inaendelea kufanyika, na bila shaka TRA ina mpango ambao inautekeleza kwenye eneo hili. Nisingependa kuzungumzia sana kwa sababu baadhi ya mambo yako yanawekwa sawa hivi sasa, na kuna kamati kabisa maalum, timu maalum ambayo inashughulikia eneo hili. Lengo ni kuhakikisha tunakusanya vizuri kodi kwenye eneo hili. Ndio.
Naitwa George Mbara.
Ndio George.
Umezungumzia mwenendo wa ugonjwa wa COVID na kutaja idadi ya watu ambao mpaka hivi sasa wameshachanjwa, lakini kama